Msanii Diamond Platnumz amemnyoosha kinoma noma Harmonize na kumfundisha adabu, na imekuja mara baada ya kuachia video ya ngoma yake mpya kabisa ya MAPOZ, ngoma ambayo mondani amemshirikisha Mr Blue Babylon Busy pamoja na Jay Melody. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Amemnyoosha kivipi Harmonize na amemfundisha adabu kivipi? Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz na Harmonize wamejikuta wameingia kwenye vita nzito na ushindani wao umekuwa mkubwa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Diamond Platnumz kuachia audio ya ngoma ya MAPOZ, alafu baadaye Harmonize alienda kuachia audio ya ngoma yake ya I Made It, ngoma ambayo Harmonize amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda na Bien wa Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize wakawa wanamnadi msanii wao kwamba amefanya kazi nzuri kuliko ya Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz wakawa wanampigia debe msanii wao kwamba amefanya vizuri kuliko Harmonize, ndipo walipoingia kwenye mtanange huo. Lakini ngoma ya Diamond Platnumz ya MAPOZ ikafanikiwa kupata watazamaji wengi na wasikilizaji wengi kinoma noma kuliko ngoma ya Harmonize ya I Made It. Lakini watu wengi wakasema kwamba kwa hapa Afrika Mashariki ngoma ya Harmonize haijafanya vizuri kwa sababu ngoma hiyo ameimba lugha ya Kiingereza tupu, na Watanzania hawashughuliki sana lugha ya Kiingereza, yani hawaelewi ni nini ambacho kimeimbwa humo ndani. Kwa hiyo ndio maana ngoma ya Harmonize haijafanya vizuri sana kwa hapa Tanzania, lakini huenda baadaye ikarudi kwa kasi kubwa kinoma noma, kwa sababu ngoma hiyo imeshaanza kublasti nje ya Tanzania kwenye zile nchi ambazo wanaongea lugha ya Kiingereza. Sasa hatimaye Diamond Platnumz amekuja kuachia video yake kabisa, na ukumbuke kwamba audio yake imeshafanya vizuri tayari, lakini amerudi tena na kuja kuachia video yake. Kwa hiyo amezidi kumsulubu Harmonize. Lakini pia kwa upande wa pili Harmonize na yeye ametangaza kwamba video ya ngoma yake ya I Made It tayari ameshaikamilisha na muda wowote anaweza akaiachia, kitu ambacho kwenye mitandao ya kijamii kimezua mijadala mingi sana, kwa sababu wawili hao walianza kusuguana au waliingia kwenye ugomvi mapema kabisa, ambapo Harmonize alitangaza kuachia ngoma yake tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2024, lakini baadaye Diamond Platnumz na yeye akatangaza kuachia ngoma yake ya MAPOZ siku ile ile ambayo Harmonize alitangaza kwamba anataka kuachia ngoma yake ya I Made It, kitu ambacho Harmonize kilimkasirisha kinoma noma, akaamua kupeleka mbele sasa, yani akaamua kumkimbia Diamond Platnumz, akasema kwamba ngoma yake ataiachia tarehe 31 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo Diamond Platnumz ilipofika tarehe 26, yeye akaanza kuachia audio yake ya MAPOZ ambayo ilikuja kufanya vizuri kinoma noma, na hata Harmonize alipokuja kuachia audio yake ya I Made It haikufanikiwa kuipita ngoma ya Diamond Platnumz ya MAPOZ. Lakini cha ajabu ni kwamba Nandy na Alikiba wakaja kuachia ngoma yao inayoitwa Da Remix, ngoma ambayo ilienda kuipromosha ngoma ya Diamond Platnumz kabla ya masaa 24 kupita. Kwa hiyo utaona kabisa Harmonize ni kama vile anamshindwa Diamond Platnumz kwenye namba za YouTube na kwenye platform zingine za kuwekea muziki, hususan kule YouTube Diamond Platnumz anaonekana kuwa na maguvu mengi kinoma noma, yani mashabiki zake wanamsupport kinoma noma. Sasa hatimaye Diamond Platnumz ameachia video ya wimbo wake wa MAPOZ. Kabla ya masaa 24 video hiyo inaenda kupata views milioni 1 na huenda akakaa namba moja kwa muda mrefu sana. Lakini tukumbuke kwamba Harmonize na yeye video ya ngoma yake ya I Made It bado hajaitoa, na amesema kwamba kwenye hiyo video na video ya Harmonize imetumia gharama kubwa kinoma noma, kwa sababu kuna msanii kutoka nchini Marekani humo ndani anaitwa Bobby Shmurda, na Harmonize alitoka hapa Tanzania akaenda mpaka nchini Marekani kushuti vipande vyake, lakini pia alienda nchini Kenya kwa Bien wa Sauti Sol kushuti vipande vyake, na hapa Tanzania pia ameshuti vipande vyake. Kwa hiyo video yake imetumia location ya nchi tatu. Lakini pia Harmonize amesema kwamba video hiyo itakuwa ni funika ndani ya mwaka 2024. Kwa hiyo Diamond Platnumz tayari ameshaachia video yake na tumeiona, bado tunasubiria kile ambacho amekiandaa Harmonize kwenye ngoma yake ya I Made It. Niandikie maoni yako hapo chini na comment kuhusiana na historia ambayo nimekuandalia. Diamond Platnumz ameendeleza ubabe wake na kumfundisha adabu mwanae ambaye alimlea mwenyewe pale WCB Harmonize, lakini pia amezidi kumnyoosha kwa sababu ameachia tena video yake ya wimbo wa MAPOZ mara baada ya kuachia audio yake mwanzoni na kufanya vizuri kinoma noma. Andika maoni yako.
Yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.